Kupitia Bona TV tuko kipande cha Mbezi ambapo leo Rayvanny amekuja kuzindua rasmi record label yake ambayo wengi tumeifahamu leo rasmi kwa jina la Next Level Music. Noel ni moja kati ya watu ambao wapo na sio kitu cha kushangaa kwa sababu naye ni miongoni mwa familia ya WCB. Ni aje?
Poa.
Kwa vizuri?
TV.
Yeah, Bona TV.
Yes.
Upo poa?
Niko poa.
Noel, napenda sana sehemu ukitokea kuangalia umevaa nini. Yeah. Yaani napenda, yaani nikisikia Noel tu yupo naangalia nini umevaa na of course kila siku napenda ambacho unakuwa
Oh, thank you so much.
unaangalia nini wakati wa kutoka kwenda sehemu fulani kuvaa wewe kama wewe.
The theme ya hiyo events yenyewe na occasion.
Okay, Noel ni mtu ambaye sasa hivi Watanzania wote, mastaa na watu wa kawaida wanakuangalia kwenye kuvaa, kwenye mavazi. Labda kwa wale ambao hawajui, mwaka huu 2021 bado tuko mwezi wa 3. Style gani ipo na kala gani ni nzuri ya mwaka huu?
Style za mwanzo wa mwaka ni zile ambazo za mwisho wa mwaka ambazo zilikuwa zinatembea mpaka mwanzo wa mwaka. Ukiangalia kwa wanaume ni vile oversize zimekuwa trendy sana kwa mwisho wa mwaka ambazo watu wameadapt up to now ambazo zikiendana nazo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo watu wanaadapt kuanzia vya mwaka jana ambavyo vilivyokuwa vimetrend vya mwisho wa mwaka.
Upande wa kala,
Kwa color the same thing. Yes, kuna depend, kuna weddings color, kuna day look colors. Kwa hiyo it depends na sehemu occasion ya mtu ambaye anaenda. Labda huwezi kwenda kwenye harusi then kuna color ambazo za artist kwenye on stage. Umeelewa? Yes. Depends na occasion ya mtu.
Noel, ulishai kutoka sehemu ukaenda alafu baadaye watu walokuzunguka, ah, Noel hujapendeza leo umezingua. Ulishai kutokea hiyo?
Mimi siona kama ni kuambiwa kwamba yani sijaona kuzunguka kwamba sema kwamba sijapendeza. Ni uelewa wa watu wa Tanzania wengi ambao kusema kwamba leo umevaa sijui kikike, leo umevaa sijui mablouse, sijui leo umevaa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo naona tu ni kutokuelewa kwa watu. Kwamba mimi navaa mimi kutokana na nini, na career yangu na personality yangu to present me na occasion gani ambayo naingia. Huwezi kunikuta Noel wa event ni wewe hiyo ambayo Noel sijui niseme kwamba Karume anazunguka na zile zile nguo. No. Ambaye Noel wewe ambaye sio ataenda kwa ndugu zake, family, atakuwa amevaa vile vile. No. Kwa ni kitu ambacho uelewa ambao ndo unanisumbua kwa watu wote, kwamba watu wanashindwa kuelewa kwamba huyu ni nani na anafanya nini na wakati gani yupo hapa.
La, labda ukikutana na mtu anakuambia Noel umevaa kike sana leo. Nini inakuwa tension yako ama jibu lake kwako?
Uelewa tu, unajua you just ignore. Unajua ukiwa na ignorance, you just ignore the person. Yeah, hivyo.
Katika design zako kuna sehemu labda anatakiwa msanii wa kiume kuvaa lakini lazima kipatikane kitu cha kike ili avae ili aendane na ile vazi ambalo umemdesignia.
So vazi, kuna vitu ambavyo vya unisex ambao mwanamke na mwanaume anaweza kavaa. Unaweza kuangalia kwa jicho lako la kujua kwamba hivi naweza kufanya hivi ili inogeshe. Umeelewa? Kwa hiyo usitegemee sana kwenda kwenye tunasema kukremisha katika uvaaji. Uvaaji haukremishwi. Uvaaji tu unaenda kwa vile ambavyo kwamba hiki nikiweka hiki kitaweza kaleta maana, kikatoa utofauti. Na utofauti siku zote ndo inaibua jambo.
Na je, ulishai kuvaa mwenyewe alafu ukafika hadi sehemu ama njiani ukaona hapana, sikupendeza, nimeboa, ukarudi home na ukachange?
Yeah, ina happen sometimes. Sio mimi, sio malaika, mtu yoyote duniani, hata awe nani, hata awe uko si my big stylist Tanzania duniani. Kwa hiyo ipo tu. Yeah.
Okay, labda umevalisha wasanii wengi na watu wengi maarufu. Msanii gani katika kumvalisha labda alikuwa mbishi, labda umemletea nguo akagoma, ukamletea yani mpaka ikafika muda kwamba da nimechoka, lakini ukafanya kwa sababu ni kazi.
Yeah, yaani hiyo ipo tu kwenye challenge za kazi zozote vile. Kwa hiyo usijione kama vile kwamba challenge ya mtu fulani sijui ni mbaya zaidi ya mwingine. Hapana, zitake. Hii ni kazi ambayo niliochagua. Ningekuwa nataka kazi nyingine, ningekuwa mtu mwingine huko labda nafanya kazi fulani. Lakini kitu ambacho nimechagua kwa nakubaliana na yote. Kwa hivyo ni vitu vya kawaida sana katika kazi yangu. Yeah.
Tuko kwa Rayvanny leo, naamini utakuwa umehusika kwa namna moja ama nyingine kwa mtu yoyote hapa kumvalisha. Labda leo nani hapa akitokea Noel.
Sika na kitu chochote, narudia tena, sijahusika kwenye kitu chochote, mimi leo ni mwalikwa. Yes.
Okay, Noel, katika maisha ya kawaida ulishai kuumia kwenye mapenzi?
Kwenye mapenzi? Hapana, sijawahi kuumia.
Ulishai kumuumiza mtu?
Sijawahi kuumiza mtu.
Okay, Noel hajawahi kuumia wala hajawahi kumuumiza mtu. Noel, unajua mtu ukiwa maarufu, sawa, ukiwa unafahamika unakuwa kuna watu kila, kuna mwingine anakupenda jinsi ya unavyovaa, kuna mwingine anakupenda akuona wewe naye karibu, lakini pia kuna wengine anakupenda kukusumbua kutaka na wewe kimapenzi. Labda una control vipi ya watu wengi kutaka na wewe kimapenzi au wetu kukutamani? Una control vipi mtu anakufuata unamuona kabisa huyu amekuja kwa ajili ya kimapenzi msichana?
Sorry?
Ukiwa maarufu watu wengi wanataka kuwa nawe karibu kwa style tofauti. Kuna mwingine anataka tu kuwa na wewe na ushikaji wa kawaida, mdada anataka kuwa na wewe kimapenzi, wengine amekutamani tu. Labda una control vipi situation kwa wale wadada ambao wanakuja kutaka na wewe kutoka kimapenzi?
So uta control vipi? Ni just wewe mwenyewe tu, kama ukikubaliana na hilo jambo, just go in it. Kama umelipenda, get it. Sio kwamba kusema kwamba control, hakuna control hapo feeling.
Okay, labda sifa zipi hasa Noel za msichana ambaye unampenda ama unamdate ama ambaye unatamani hata kufunga naye ndoa? Sifa zipi hasa unaangalia?
Mcha Mungu. Yeah.
Okay, na nyingine tofauti na ucha Mungu kwenyewe appearance ya nje.
Mimi ya kwangu umeshaniuliza mcha Mungu.
Ya, kwa hiyo nje hata kama yuko kawaida mweusi, hana shape fresh.
Hapana, mcha Mungu nimekwambia.
Okay, Noel, kwa watu ambao wana diss kwenye mitandao kutokana na mavazi yako, kutokana na kile chochote chako, maybe kuna kitu unatamani kumwambia wale watu ambao wana diss kwenye mitandao ili kumweka sawa kwa upande wa mavazi, kwa upande labda unavo enjoy, una nini kumwambia?
There is no bad publicity. Any publicity is okay. Mimi nakubaliana nayo.
Okay, Noel ni mtu mmoja wa mazoezi sana. Yaani wa mazoezi, yani kwako lazima tuone umeposti gym, Snapchat, Insta story. Na nataka kufahamu kwamba muda wako una balance vipi? Tunakuona sana uko busy na kazi, lakini muda huo huo tunakuona kuna siku uko salon unasafisha miguu, tunakuona uko gym. Una balance vipi muda wako?
Kwa swala la mazoezi. Mazoezi yangu nayofanya ni kwa ajili ya afya. It's not about for anything. Sijui kuimpress watu, hapana. Mazoezi yangu ni kwa sababu ya afya. Maswala ya kujipenda. Huwezi kuwa full busy all the time. Jua tenga muda wako binafsi kwa kujipenda mwenyewe. Hilo.
Sorry. Mtu ambaye unamdate ana sifa zipi? Hatutaki tumtaje, lakini ambaye unamdate ana sifa zipi ambazo unazipenda?
Kwa nini umekazania hapo?
Mtu mkubwa, mtu maarufu wetu anataka kufahamu Noel. Unajua?
Kujibu. Kwa nini unaangania hapo?
Ni mcha Mungu.
Yes. Asante kwa kujibu mwenyewe.
Labda chochote cha kumwambia Rayvanny siku hii yake ya leo muhimu, kwa mara ya kwanza amekuja kuzindua record label yake.
Nampongeza sana sana kwa hatua nyingine alofikia.
Noel, mtaani kuna wana mitindo, kuna watu wanajifunza kubuni nguo stylish, unatamani kuwa kama wewe. Hawa watu hao labda kama amekuja amekuface anaomba msaada, mchango wako kwake ni upi?
Ni kumwambia yale ambayo niliyopitia kwamba fanya vile ambavyo wanavyohisi na kufika mbali zaidi. Yeah. Hakuna mchango mwingine usema kwamba utamsaidia ambao utamvukisha zaidi. Afanye, ajitoe.
Noel, kwa mtu ambaye anakuangalia, ameona leo umekuja kwenye event hii lakini umekula short pants, mkoba umefanana na hii. Kuna mwingine anaweza akasema labda hili ni vazi la bichi, lakini tupo kwenye event. Hii special kwa ajili ya nini au baadaye utachange?
Just me ni mimi mwenyewe tu nimedecide kwa sababu nilipokuwa nipo mpaka hapa nimeunganisha kwa it's just I feel like the casual party events.
Nimependa hii na hii. Kama shingapi hivi ina cost Tanzania?
Just kawaida tu. Mambo ya kutaja cost it's so yesterday. You saw yesterday. People don't know that. So yesterday. Why do you need to mention? They need to go on Google.
Kwa wale ambao wana mention sijui milioni ngapi, milioni ile ni nini? Ni ushamba ule mbukeni ama ni attention?
I'm saying so yesterday. Umeshanielewa, sijui hujanielewa mwenyewe pia.
Okay, bwana Noel, mimi sina la zaidi. Naomba asante sana kwa time yako. Tulikuwa tunapiga naye story Noel. Tumemaliza naye design kama hizo. Naamini umefahamu mengi kuhusiana na fashion kupitia kwa Noel. Mimi naitwa Saleh Classic na hii ni Bona TV. Usisahau kulike, kusubscribe na kucomment. Uwe wa kwanza kupata nyingi ambazo tunakuwekea kwenye channel yetu.